Nelson Mwakang'ata, mbunge wa viti maalum, sasa aulize swali lake.
Halmashauri za wilaya ya Nkasi na Sumbawanga mjini hazina hospitali ya wilaya. Je, ni lini serikali itajenga hospitali za wilaya katika wilaya hizo? Swali hilo limeelekezwa Wizara ya Ofisi ya Rais TAMISEMI na linapatiwa majibu na naibu waziri Selemani Jaffo.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya TAMISEMI, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Bupe Nelson Mwakang'ata, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, mkoa wa Rukwa umeanza taratibu za ujenzi wa hospitali ya rufaa ya mkoa katika eneo la Milanzi. Hospitali ya mkoa inayotumika sasa itabaki kuwa hospitali ya manispaa ya Sumbawanga. Kwa sasa wananchi wa manispaa ya Sumbawanga wanapata huduma za afya katika hospitali teule ya Dr. Atman inayomilikiwa na kanisa ambayo imeingia mkataba wa utoaji huduma za afya na serikali. Mheshimiwa Spika, halmashauri ya wilaya ya Nkasi imetenga eneo lenye ukubwa wa ekari zaidi ya 100 kwa ajili ya kuanza ujenzi wa hospitali ya wilaya. Taratibu za kulipa fidia wananchi waliopisha ujenzi huo zinakamilishwa. Kwa sasa wagonjwa wanapata huduma katika hospitali teule iliyopo pamoja na vituo vya afya za zahanati. Serikali itajitahidi kutafuta fedha na kushirikiana na wananchi wa Nkasi ili kufanikisha ujenzi wa hospitali ya wilaya.
Mheshimiwa Bupe Nelson Mwakang'ata, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Naibu Spika, nashukuru kwa kunipa nafasi ya kuuliza maswali mawili ya nyongeza. Nashukuru kwa majibu mazuri ya serikali, lakini maswali mawili ya nyongeza ni kwamba kwa kuwa sera ya afya inasema itajenga zahanati kila kijiji na pia itajenga vituo vya afya kila kata na pia itajenga hospitali za wilaya kila wilaya. Je, sera hii itatekelezwa kikamilifu lini? Swali la pili, kwa kuwa afya ni kipaumbele cha mwanadamu hasa kwa mama na mtoto, je, serikali haioni umuhimu wa kuipa kipaumbele mkoa wa Rukwa kwa kuwa hauna hospitali hata moja ya wilaya?
Mheshimiwa Naibu Waziri Ofisi ya Rais TAMISEMI, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya TAMISEMI naomba kujibu swali la Mheshimiwa Bupe kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, ni kweli sera yetu inatueleza hivyo na ndio maana ukiangalia mchakato wa serikali, lakini kwa kushirikiana na ninyi waheshimiwa wabunge, kushirikiana na wananchi, kushirikiana na wadau mbalimbali, mnaona jinsi gani tunajitahidi kwa kadri iwezekanavyo. Na kwa kweli naomba nitoe pongezi zangu kwa dhati. Katika maeneo mbalimbali nilikopita nimekuta wabunge wengi sana, wengine wakitumia mfuko wa jimbo na kuungana nguvu ya wananchi katika swala zima la ujenzi wa zahanati na vituo vya afya. Ndio maana serikali katika bajeti inayosimuliwa katika siku za nyuma hapa, katika bajeti ya mwaka 2017 2018 tumetenga shilingi bilioni 251, lakini katika hizo bilioni 68 ni kwa ajili ya kutopo hapo shughuli hizo za ujenzi wa zahanati huko tunakokwenda kumalizia haya maboma. Kwa hiyo mpango wa serikali ni kuhakikisha kwamba tunafanya kila liwezekanalo tuhakikishe sera hii inaweza kutekelezwa. Najua kila jambo lina time frame. Katika miaka hii mitano mtaona mabadiliko makubwa sana katika sekta ya afya. Lakini makususi katika mkoa wa Rukwa ni kweli kuna changamoto kubwa sana. Ndio maana serikali tukaona katika halmashauri zake, kutokana na changamoto hizi lazima tuboreshe kwanza vituo vya afya vilivyopo. Leo hii kwa karangu Ali Kesi kule Nkasi amepigia kelele sana kituo chake cha Karambo, Kirando. Tumefanya utaratibu, tunaenda kujenga theater na mijengo mingine. Ukienda kule ukienda pale Sumbawanga DC, hali kadhalika kuna swala la ujenzi wa kituo cha afya cha Mirepa, lakini hiyo tutafanya kwa kadri iwezekanavyo, na ndio maana katika wilaya ya Kalambo, halmashauri ya wilaya ya Kalambo tumepeleka hivi sasa karibuni milioni 340 kwa ajili ya zoezi la ujenzi wa hospitali ya wilaya. Kwa hiyo ni jukumu la serikali kuhakikisha mkoa wa Rukwa nao uweze kujengewa miundombinu, wananchi wa kule waweze kupata huduma nzuri ya afya.
Mheshimiwa Badwel, swali la nyongeza.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi na mimi niulize swali moja dogo la nyongeza. Kwa kuwa wilaya ya Bahi nayo ni miongoni mwa wilaya hizo kadhaa ambazo hazina hospitali ya wilaya na kumekuwa na matatizo mengi sana, lakini pale Bahi tuna kituo cha afya ambacho hakijafikia level hata ya upasuaji.
Je, Mheshimiwa Waziri anaweza kuwaambia wananchi wa Bahi kwamba labda huko mpango wowote mzuri wa kusaidia kile kituo cha afya Bahi ili angalau hatua ya upasuaji na hasa kina mama na huduma zingine muhimu ziwepo? Asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri, Ofisi ya Rais TAMISEMI, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya TAMISEMI naomba kujibu swali la Mheshimiwa Badweli mbunge wa Bahi kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, ni kweli halmashauri ya Bahi nimefika mara mbili. Na juzi juzi tulikuwa na Mheshimiwa mbunge jimboni kwake takriban mwezi mmoja na nusu. Na bahati mbaya Bahi hawana hospitali ya wilaya wala vituo vyao vya afya, kile kimoja kiko katika hali mbaya. Na kutokana na maombi ya mbunge, ndio maana nikuhakikishie tayari tumeshapeleka shilingi milioni 500 ndani ya wiki hii tayari. Tunaenda kukiimarisha kituo cha afya cha Bahi, tunajengea miundo mbinu ya upasuaji pale, hali kadhalika kujenga maabara. Nia yetu ni kwamba Bahi pale huduma zote za msingi ziweze kupatikana pale kwa ukaribu zaidi. Kwa hiyo Mheshimiwa mbunge, ombi lako limekubaliwa na serikali na tunafanyia kazi. Ni lengo letu kwamba wananchi wa Bahi wapate huduma nzuri kama wananchi wengine.
Mheshimiwa Aida Khenani, swali la nyongeza.
Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kuwa ni zaidi ya miaka 53 toka nchi imepata uhuru, sehemu yenye hadhi ya mkoa kama mkoa wa Rukwa hatuna hospitali hata moja ya wilaya. Serikali haioni umuhimu sasa wa kuondoa aibu hiyo, angalau hata wilaya mbili zipate hospitali ya wilaya?
Mheshimiwa Naibu Waziri, Ofisi ya Rais TAMISEMI, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya TAMISEMI naomba kujibu swali la dadangu Aida kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, nafahamu wananchi wabunge wote wa Rukwa wakisimama hapa ajenda kubwa ni afya, kwa sababu ni kweli sio jambo la uongo, na ndio maana hapa hata nilivyokuwa nikimjibu Mheshimiwa Bupe swali lake lile la msingi la kwanza nilizungumza kwa ujumla wake, na ndio maana tumesema mipango ya serikali katika halmashauri ya Karagwe sasa hivi kati ya shilingi 1.4 bilioni tulioitenga tumepeleka karibuni milioni 340, lakini hili tutalisimamia vizuri katika mwaka huu wa fedha, angalau Kalambo pale ujenzi uende kukamilika. Lakini hali kadhalika ukiangalia pale Sumbawanga DC hali ni mbaya vile vile. Tumeweka katika kituo cha afya cha Mwimbe tunahakikisha kwamba jinsi gani tumepeleka fedha pale karibuni milioni 500 hivi sasa. Lakini kule kule nimesema kule Nkasi, lakini jukumu hili lote ni jukumu la serikali. Naomba muwe na imani kwamba serikali hii ya awamu ya tano commitment yake ile mikoa ambayo ina changamoto kubwa sana, tutafanya kila liwezekanalo kuhakikisha wananchi wa mikoa hiyo wapate huduma. Kwa hiyo Mheshimiwa dadangu, naomba nikusihi ni kwamba serikali hii iko nanyi wabunge wa Rukwa, wala msio na hofu, tutajitahidi kila iwezekanalo kuhakikisha huduma ya afya inapatikana vizuri zaidi.
Mheshimiwa Halima Bulembo, swali la nyongeza.
Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika. RCC ya mkoa wa Kagera ishatoa kibali katika kuhusu ujenzi wa hospitali ya wilaya ya Karagwe, lakini swala hilo linakwamishwa na Wizara ya TAMISEMI kwa sababu haitaki kutoa usajili ili hospitali hiyo itengewe bajeti, ujenzi uanze mara moja. Je, ni lini Wizara ya TAMISEMI itaamua kutoa usajili huo ili ujenzi uanze mara moja kuokoa akina mama na watoto?
Mheshimiwa Naibu Waziri, Ofisi ya Rais TAMISEMI, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya TAMISEMI naomba kujibu swali la dadangu Halima Bulembo. Kwanza nimpe hongera sana kwa kazi kubwa uliyofanya katika hii sekta ya afya. Hongera sana. Mheshimiwa Spika, ni kweli bahati nzuri nimefika Karagwe. Bahati nzuri na unafahamu hata pale Karagwe kulikuwa hakuna DMO. Sisi TAMISEMI ndio tukamfanya kumchukua kijana mmoja anaitwa Sobo, tukampeleka pale kwa daktari mzuri sana wa upasuaji. Hata Karagwe pale ukiangalia tulikuwa tuna center ya serikali ya kufanya upasuaji. Sasa hivi upasuaji pale Karagwe katika kituo cha afya sasa umeanza. Lakini sio hivyo tu, katika swala zima la lilivyotoka tetemeko la ardhi, serikali imefanya juhudi kubwa sana kuboresha kile kituo cha afya, na hivi sasa tunapeleka takriban milioni 500 kufanya kwamba wananchi wa Karagwe wahakikishe kwamba tunapata huduma nzuri ya kiserikali. Lakini naomba niwahakikishie kwamba katika ofisi yetu hakuna kibali kitachokwama, isipokuwa ni wakati mwingine ni changamoto ya bajeti. Tunachukua mawazo yote ya wabunge wa Karagwe, tutajitahidi kwa kadri iwezekanavyo katika mpango wa bajeti. Vipaumbele vyenu vilivyoweka sio swala zima la kibali. Kibali sisi hamna tatizo, isipokuwa ni kwamba jinsi gani tutenge bajeti kuhakikisha tunajenga hospitali ya wilaya pale. Kwa hiyo ni jukumu la serikali, tutafanya kila liwezekanavyo. Wananchi wa Karagwe kama tunavyofanya sasa, tutaendelea kufanya hivyo ili mradi huduma ya afya ipatikane vizuri katika wilaya ya Karagwe na halmashauri yake kwa jumla.
Swali la mwisho, Mheshimiwa Kakoso.
Mheshimiwa Spika, nashukuru sana kunipa swali la nyongeza.
Wilaya ya Tanganyika ni miongoni mwa wilaya mpya ambazo hazina huduma ya hospitali ya wilaya. Kwa nyakati tofauti serikali imekuwa ikiahidi kituo cha afya kijiji cha Majalila ambako ni makao makuu ya wilaya. Nilikuwa nataka kujua kauli ya serikali. Je, kituo kile cha Majalila ni lini kitaanza kupewa fedha na hatimaye kuanzisha ujenzi wa kituo cha afya?
Mheshimiwa Naibu Waziri Ofisi ya Rais TAMISEMI, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya TAMISEMI naomba kujibu swali la Kangu Kakoso kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, ni kweli wilaya ya Tanganyika imegawanyika kutoka Mpanda, na mimi mbunge nafahamu tulifika pale kwake, ni kweli ni tatizo kubwa sana. Kwa mfano wananchi wanaotoka Mwese mpaka wakija hapa Mpanda mjini ni tatizo, na tulifika pale Majalila ambao makao makuu ya wilaya ile inataka ijengwe. Na ndio maana nikuhakikishie Mheshimiwa mbunge ni kwamba hivi sasa tumetenga milioni 500 kwa ajili ya halmashauri yako ya wilaya. Juzi nilikuwa naongea na mkurugenzi wako wa Mpanda DC kuangalia jinsi gani tutafanya. Kwa hiyo kuna milioni 500 tunawaletea, na hii ndio tunasema sisi tunasema kama ni kingira mbago tu, ni fedha ya kwanza, lakini hata hivyo tutatoa fedha nyingine kwa ajili ya kununua vifaa ambayo jumla yake itakuwa karibu ni milioni 720. Kwa hiyo naomba niwahakikishie wananchi wa Tanganyika, hili ni jukumu la serikali kuwafikia watu wote. Hata ndugu yangu pale wa Kakonko pale tulifanya jambo hili kwa sababu kule imefika shida ilikuwa kubwa. Ni hii ni kazi ya serikali, itafanya kazi kila mahali kwa wananchi wake wa Tanzania.
Tunaendelea. Mheshimiwa James Francis Mbatia, mbunge wa Mvunjo, swali lake litaulizwa kwa niaba na Mheshimiwa.